Some of you roho za Labani zimewafuata mpaka makanisani. Uko nayo kanisani hapa. Una miaka 2 kanisani, una miaka 3 kanisani hapa. Kazi yako wewe, huku una dada huyu, huku una kaka huyu, huku una dada huyu. Roho ya Labani imekufuata mpaka kanisani. Amekuwa na wewe huyo kaka muda wote, na wakati uko na wewe wala hana hata mpango kuoa, anapiga mahesabu ya mtu mwingine. You know exactly. You know exactly. Hautamuoa huyo dada, unajua. Unajua kabisa, yani unajijua ndani ya moyo wako, unajijua kabisa. Mimi na huyu hapana. Na umemweka hapo dada wa watu, unamtumia. Na ukija hapa kanisani umefuta mdomo kana kwamba hauna dhambi, umetulia. Ila ndani ya moyo wako unajua huna. Ukikaa na marafiki zako unamwongea vibaya huyu dada. Ah, mimi niko naye tu, niko naye tu, namchuna, niko naye tu. Ah, mimi sina issue naye, sina mpango naye, niko naye tu. 1 year, 2 year, 3 years. Na wewe dada umekaa tu hapa. Hey, hey, wa kwangu huyo, wa kwangu huyo, wa kwangu huyo, wa kwangu huyo, wa kwangu huyo. Kwa kuna wengine hapa mmebeba roho za Labani, wewe mwenyewe uko ndani ya kanisa. Usiiname niangalie. Baba, nimekuwa mweusi sana kwa sababu ya baridi Kilimanjaro. Ngoja nisimame hapo niangalie. Hapa kila mtu ananiona. Sema nakuona Pastor Boneka. Mna wengine mnaumiza watu hapa. That's why unashangaa wengine hawarudi kanisani. No matter what unamwombea unafanya nini, they don't want to come back to church kwa sababu aliyemuumiza yuko ndani ya kanisa. Kwa unapozungumzia roho ya Labani usifikiri mtu mwingine anazungumza, ni wewe mwenyewe. Ujitafakari. Wangapi wamerudi nyuma? Wangapi wamerudi duniani? Wangapi wamerudi kwenye dhambi kwa sababu yako? Wangapi? Wangapi? Wangapi mko hapa? Wangapi wameacha kanisa, wamerudi mtaani, wanaishi maisha ya dhambi? Wangapi? Kama wengine source ni wewe mwenyewe hapo ndani. Halafu hao wanawatoa watu, wenyewe hawatokagi. Wenyewe wapo. Wapo. Wametulia, amebeba lilo lake la Labani hapa. Limetulia, limetengeneza msingi. Na tena sio nyumba ya kawaida, gorofa. Yuko hapa. Natamani mtu mmoja nielewe leo napokaribia kumaliza maombi yangu hapa dakika 5 zilizobaki. Watu wa ECG Dar es Salaam, I want you to understand this. For how long are you going to live like that? For how long utaishi hivyo? Utaishi hivyo? Utaishi. Na unakumbuka, unafahamu Lea na Rachel waliingia kwenye mgogoro. Waliingia kwenye mgogoro kwa sababu ya nani? Ya Yakobo. Akasema usimenichukulia mume wangu wewe. Akamwambia kama unataka basi chukua hizi tunguja. Akampa tunguja. Ndio akamwambia nenda kaingie huko. Kwa kulikuwa kuna ugomvi. Kuna watu hapa they in church wamebeba roho ya Labani. They are in the same church. They are here lakini hawaongei. Yaani akimwona fulani ametokea huku, yeye anapita huku. Akimwona fulani amekaa hapa, yeye anakaa huku. Am I talking here? Church, am I talking here? The spirit of Laban, wengine it is ina operate mpaka ndani ya makanisa. Inagombanisha watu. Be very careful. This is the holy place. Umekuja hapa kuabudu, sio kumama ya kudima mwingi. Helelele, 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 helelele. Imeondoa watu makanisani na wenyewe wako hapa. Wanajiita wenyewe ndio wenyewe. Sisi tuko hapa. Wewe umekuja juzi, tuko hapa sisi. Wametuna. It is in the church wengine. Ina operate ndani ya kanisa. Fulani na fulani hawaongei. Halafu hapa mchungaji anasema na I decree and declare, pokea baraka zako, pokea kuinuliwa bila hata uoga. Unaona li mwanaume linainuka, I receive. Unaona dada fulani anasema I receive. What are you receiving? Church, as I'm about to finish. Church, as I'm about to finish. Mchana wa leo. Sometimes pengine hiyo roho imetumika kwako mwenyewe kujitambua kwa namna yoyote ile. Inataka haitaki. Mtu mmoja aseme catch fire. Ongeza makofi yako, ongeza makofi yako kwa Yesu. Maandiko yanasema ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani. Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Karabadi. Nilipue nisilipue? Maandiko yanasema ikawa Raheli, pamoja na yote Labani ulionitendea, umenipa mke ambaye sikumtaka mimi, Umenipa Lea, nimevumilia. Amezaa kina Rubeni, amezaa kina Simeoni, amezaa sio kina nani. Hapa huu wakati huu maandiko yanasema ikawa Raheli alipojifungua Yusufu, ndiko Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwenye nchi yangu na watu wangu. Kwa nini hakumwambia baada tu ya kumwoa? Kwa nini hakumwambia baada tu ya Raheli kuingia kwa Yakobo kabla hajazaa? Kwa nini amesubiri kumwambia wakati amemzaa Yusufu? Kwa sababu tafsiri ya jina Yusufu, tafsiri ya neno ya Yusufu, maana yake Mungu ameniongeza. God has increased me. Kwa hiyo Mungu alimuongeza Yakobo kuwa na ujasiri wa kumconfront Labani. Mungu alimuongeza Yakobo akawa na uwezo wa kumconfront Labani ambaye alikuwa anamuogopa, ambaye alikuwa anaogopa kumwambia anataka kuondoka. Ila Mungu alipomuongeza, alipompa Yusufu, akamwambia Labani, niruhusu niondoke. Ni kitu gani? Yusufu alipozaliwa, maana yake the Lord has increased me. The Lord has increased me. Maana yake kama nilikuwa namuogopa Labani, hofu imeondoka. Kama nilikuwa namkopa Labani, hofu imeondoka. Akamwambia nahitaji uniruhusu niondoke. Wengine mnaogopa kwa confront roho za Labani kwa sababu Labani huyo ndio mtu ambaye anakulipia kodi ya nyumba. Ila amekuweka chini. Unatumika chini hapo. Roho ya Labani imekaa hapo. Unaogopa, mwingine unafunga, unaomba, helelele, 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 helele. Ila ukimwona akitokea Labani hivi, unakwepa. Unaogopa. Unaogopa. Kwa nini? Yusufu alikuwa hajazaliwa. Yusufu alikuwa hajazaliwa. Baada ya Yusufu kuzaliwa, the Bible says Yakobo akamwambia Labani, nipe wake zangu, mali zangu, niende kwetu. Leo kila mtu anakwao hapa. Hapo nazungumzia kwako, sizungumzii Kimara, sizungumzii Mbezi, sizungumzii Tabata. Kwako manake mahali kwenye hatima yako. Mahali kwenye hatima yako. Hatima yako unaipata. Yusufu ameshazaliwa. God has increased you. God has increased you. Na ndio maana nikisoma the Bible kuna kitu kinanichanganya kuhusu Yusufu. Sema ehe. Sema ehe. The Bible says ukimsoma Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo 37, maandiko yanasema alipokuwa ni mtoto ambaye ni mtoto wa Yakobo, baada ya kuanza kuota ndoto, maandiko yanasema ndugu zake wakapanga kumuua, lakini baadaye wakasema tusimuue, tumfanyeje? Tumuuze. Lakini kabla ya kufanya yote hayo, sema ehe. Sema ehe. Maandiko yanasema walimchukua Yusufu wakamweka kwenye shimo. Halo? Walipomweka kwenye shimo Yusufu, baadaye wakasema tusimuue. Baadaye wakawaona wa Ishmael wanapita, wakasema bora tumuuze mtu huyu tusimuue. And then nikajiuliza maswali, kwa nini walianza kumweka kwenye shimo? Kwa sababu Yusufu, God has increased me. Mbegu inapopandwa ikizama chini huwa inaota. Ikiwa chini huwa inaota, na ikishaota manake inazaa. Kwa maandiko yanasema hawa watu wakamtoa kwenye shimo. Kwenye shimo manake ni wao wenyewe walimpanda. Walimpanda wakamweka kwenye shimo. Walipomtoa kwenye shimo, ukishalima, ukishafanya kitu chako, kinachofuata ni kuuza bidhaa zako. Na bidhaa zako unauza kwa wateja wako. Mtu ambaye yuko slow kunielewa hawezi kunielewa hapa. The Bible says wakamchukua wakamuuza. Aliyekuja kumnunua Yusufu ni nani? Alikuja kumnunua mtu Yusufu ni wale watu wanaonunua wanadamu. Kwa hiyo mbegu ilikuwa imeshachipua, inastahili kwenda kuuzwa. Kwa waliokuja pale hawakuja kununua wanaonunua wanyama. Waliopita pale hawakupita watu wanaokuja kununua mboga. Hawakupita watu wanaokuja kununua magari. Hawakupita watu wanaokuja kununua ngamia. Walipita watu wanaokuja kununua watu. Kwa hiyo walimtoa kwenye shimo, wakamwambia tunakuuza. Hawakujua walipomtoa kwenye shimo, alipokuwa ndani ya shimo aliota mizizi. Ndani ya shimo watu hawakuoni. Ndani ya shimo watu wanakusahau. Ndani ya shimo hakuna sehemu ya furaha. Ndani ya shimo hakuna hewa. Aliteseka kule, akajifunza kuvumilia. Na ndio maana alipochukuliwa aliuzwa kwa mtu ambaye ni askari. Akakaa kwake ili ajifunze. Kukaa nyumbani kwa askari sio rahisi.
Haikuishia hapo. Ili kuprove maisha yake ya kukaa kwenye shimo, akatolewa kwa Yusufu, kwa Potifa, akaenda gerezani. Ilikuwa ile roho ya kuuzwa, alishazoea kukaa shimoni. Kwa gerezani hakuogopa. Gerezani alishazoea, akasema mimi nitakaa tu. Nilishakaa kwenye shimo. Haya ni mambo ya kawaida. Maandiko yanasema alipotoka pale gerezani, alienda kwenye jumba la mfalme.
Leo mimi Pastor Boneka. Leo mimi Pastor Boneka, chini ya mafuta baba yangu Macho Wani, shimo la aina yoyote, roho yote ya Labani iliyokukamata, iliyokufunga, iliyokufunga, roho yote ya Labani, roho yote ya Labani iliyokufunga, iliyokukamata, sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka.
Kati walimweka kwenye shimo, wakafikiri wamemuua, kumbe walikuwa wanamtengenezea destiny yake. Walimpanda kwenye shimo. Mbegu yoyote ili ikue lazima ipandwe chini, na huwezi kupanda mbegu bila kuweka shimo. Chimba shimo unaweka. Kwa walimchukua Yusufu wakamweka kwenye shimo, akasema ngoja tuipande, pasipo wao kujua kumbe wanaipanda mbegu. Ghafla wakatokea wanunuzi wa ile mbegu, ikakuwa wakainunua, twenzetu. Na haikununuliwa na mtu mwingine, ilinunuliwa na mtu ambaye anajua kudili na watu wanaotoka kwenye mashimo.
Yes.
Aliyekuweka kwenye shimo, roho ya Labani ilipokufunga,
leo inakuachia by fire by force.
Wangapi wako tayari kwa ajili ya kuomba? Wangapi wako tayari kwa ajili ya kuomba? Wangapi wako tayari kwa ajili ya kuomba? Mwingine anawaza, kwa hiyo Labani yule akiondoka ndaishije? Utaishi. Unajua roho ya Labani inakutisha kwamba bila yenyewe hauwezi utaishi.
Wewe unayeamini sema I receive. Wewe unayeamini sema I receive.